Bwana Yesu asifiwe sana. Twende kwenye Danieli sura ya 5 sasa. Danieli sura ya 5 mstari wa 10 hadi mstari wa 12. Na hapa kulitokea bonge la shida katika ufalme. Nafikiri ulikuwa ni kipindi cha utawala wa Dario. Bwana Yesu asifiwe. Nafikiri Dario alichukua vyombo, alikuwa ni Dario huyu ndugu, ngoja nihakikishe. Au Belshaza. Belshaza alifanya majanga haya, alichukua vyombo vya hekalu akavileta vitumike kwa ajili ya mnuso nyumbani kwake. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kwa njia hiyo akatweza, akadharau na kubeza Mungu wa Israel. Alipokuwa katika ile hali kama ya ulevi hivi, ukatokea mkono ukaandika ukutani mene mene tekeli uparesi. Bwana Yesu asifiwe. Alishtuka sana mfalme. Akaleta waganga, akaleta wachawi, wanajimu na wenye hekima wa Babeli ili watafsiri yale maandiko. Walipokuja walitoka kapa. Huwezi kutafsiri lugha za Roho Mtakatifu kama huna Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana ile ilikuwa ni riko shanda rabosa, ilikuwa imeandikwa hapo. Yaani kama hujajaa Roho huwezi kutafsiri. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa wakati mfalme amepanic, mama yake akasema maneno kwenye mstari ule wa 10 anasema, basi malkia ambaye alikuwa ndo mama yake anasema, kwa sababu ya maneno ya mfalme na ya wakuu wake akaingia katika nyumba ya karamu. Malkia akanena akasema, e mfalme, uishi milele. Fikira zako zisikufadhaishe wala uso wako usibadilike. Yuko mtu, hawahitajiki watu, anahitajika nini? Mtu. Nilitafuta mtu, Mungu anasema, atakayesimama mahali palipobomoka. Sio atakayesema mahali palipobomoka katika nchi yetu. Sio atasema mahali palipobomoka katika mfumo wa elimu wa nchi yetu. Sio atakayeyasema mahali palipobomoka katika mfumo wa uchumi wa nchi yetu. Atasimama mahali palipobomoka na kutengeneza kwa innovative na creative ideas. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema yuko mtu katika ufalme wako ambaye roho ya miungu watakatifu inakaa ndani yake. Yaani Roho Mtakatifu anakaa wapi? Ndani yake. Na kila mmoja hapa Roho Mtakatifu anakaa ndani yake. Hebu nisaidie kumuuliza jirani yako, hivi unakuwaje mtu wa kawaida? Hivi unajua nini maana Roho wa Mungu kukaa ndani yako kaka? Eh? Yaani roho wako wewe, roho wako katibu akiwa ndani yako ndio unakuwa hai hivi kibinadamu. Alafu sasa na kinachomfanya Mungu Mungu kiko ndani yako. Alafu unakuwa wa kawaida. Yaani inabidi tukifika mbele ya Yesu tupigwe vibao sawa sawa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwamba hatukutumia the full potential ambayo Mungu aliiwekeza ndani yetu. Yuko mtu katika ufalme wako ambaye roho ya miungu watakatifu inakaa ndani yake. Anasema na katika siku za baba yako nuru. Yaani jamaa alikuwa ni kipanga nuru. Yaani alikuwa anajua mpaka sio yani. Bwana Yesu asifiwe sana. Nuru. Alikuwa na ufahamu wa kupitiliza. Hakuna eneo ambalo alikuwa hana ufahamu nalo. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema alikuwa na nuru ambaye kwenye tafsiri ya habari njema hilo neno nuru anaitwa linatumika hapa kama mwenye ujuzi, mwenye experience ya ajabu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwenye uzoefu. Alafu anasema na ufahamu. Tena alikuwa anaelewa vitu. Anasema na hekima. Alikuwa anajua jinsi ya kutumia maarifa ili kusababisha matokeo au kuleta majawabu katika changamoto mbalimbali ambazo zilikuwepo katika kipindi cha ufalme wa baba yake na Belshaza, yani mfalme Nebukadreza. Anasema na mfalme Nebukadreza baba yako, na mfalme baba yako akamfanya kuwa mkuu. Kwa sababu mtu anapokuwa na uwezo lazima umempower na position, lazima umempower na nafasi ambayo anaweza akatekeleza majukumu yake. Nimekuwa nikiona katika teuzi nyingi ambazo amekuwa akizifanya mkuu wa nchi, amekuwa akimwambia, akiwaagiza wale watu wanaowachagua kwamba nataka uende pale ukasababishe reformations, ukasababishe mabadiliko, ukafanye restructuring. Sasa reformation na restructuring is a product of the ministry of the Holy Spirit in our lives. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Anasema akamfanya kuwa mkuu wa waganga na wachawi.
Sasa Daniel hakuwa kama mlokole wa leo. Alipofanywa kuwa mkuu wa waganga na wachawi, hakusema shindwa, siwezi kufanya kazi hiyo, mimi niwe mkuu wa waganga na wachawi. Alipokea hicho cheo. Hebu sema alipokea hicho cheo. Kwa akajulikana kama waziri wa waganga na wachawi na wenye hekima wa Israel, wa Babeli. Sasa wewe fikiria hii kazi ilivyokuwa ngumu. Yaani wewe unakaa katikati ya watu wanaologa, wewe ndio bosi wao. Na sheria ya nchi inasema waruhusu waloge, waruhusu wapige ramli. Alafu iko kinyume na njia za Mungu wako. Kama una Roho Mtakatifu, kila siku utakuwa unatubu wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini Daniel alifanya kazi, akaleta majawabu ya kimungu kwenye ile scenario. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Unajua kwa mfano umefanywa kuwa rais wa nchi hii, alafu umeokoka. Huwezi tu kwenda kusema kwamba funga viwanda vya sigara, funga viwanda vya pombe. Huwezi. Huwezi ukaitwa kuzindua kiwanda cha pombe alafu usiende. Ni majukumu ya urais. Hebu nisaidie kumwambia jirani yako, ni majukumu ya urais. Kama huwezi usigombee hicho cheo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Ndio majukumu. Huyu mshikaji hapa alifanywa kuwa mkuu wa waganga, mkuu wa wachawi na Wakaldayo na wanajimu. Kwa hiyo kutokana na katiba ya nchi hii, wanajimu walikuwa wanatambulika kabisa kisheria. Wakaldayo ambao walikuwa ndio hao watu ambao wanasoma nyota na kadhalika, na waganga na wachawi. Fikiria mazingira. Mazingira yanaonekana kama ni mazingira magumu. Nilisoma post moja ya mtu mmoja aliyeokoka kwenye Facebook, nikajua I see ufahamu wa watu waliokoka katika nchi hii inabidi usaidiwe. Anasema kwamba ukipata kazi ambayo inakuzuia kumwabudu Mungu wako, acha hiyo kazi. Kazi inawezaje ikakuzuia kumwabudu Mungu? Labda kazi itakuzuia usiende kanisani. Kwani usipoenda kanisani umwabudu Mungu? Yaani na jamani, na ibada zilizoko mtandaoni siku hizi, na haya mafundisho ambayo tunatuma mtandaoni. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu unaweza ukapata kazi ukawa mtu ambaye unatakiwa kazini kila siku. Unasema mimi kazi za hivi sitaki. Sasa hutaki mtu uliokoka, kazi za kwenda kazini kila siku, tunapelekaje innovative na creative solutions kwenye maeneo hayo? Kwa lazima ubadilike unavyoona. Mgeukie jirani yako afu mgonge bega, mwambie badilika unavyoona. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Na watu na wachungaji wasio na ufahamu watakuja nasema kwamba hii kazi imetoka kuzimu kwa sababu siku hizi huji kwenye ibada. Mchungaji, naendelea kumwabudu Mungu huko niliko, naendelea kupokea mafundisho yako, na kila kipato ninachopata huku, naposikia kuna kitu kinafanyika kwenye kazi ya Mungu, naleta sadaka yangu kwenye kazi ya Mungu. Unaniambiaje kwamba simwabudu Mungu? Utoaji wa sadaka wenyewe ni kumwabudu Mungu. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema kwamba alifanywa kuwa mkuu wa waganga, wachawi na Wakaldayo na wanajimu kwa kuwa roho njema kupita kiasi, au kwenye tafsiri ya Kiingereza anasema a spirit of excellence ilikuwa iko juu yake. Roho njema kupita kiasi. Anasema na maarifa na ufahamu na uwezo wa kufasiri ndoto na kufunua maneno ya fumbo. Yaani kunapokuwa na complicated problems, alikuwa na uwezo wa kuleta solutions. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema na kufungua mafundo. Yaani kitu kimejikoroga, kimejichanganya, kuna mtu amefanya maamuzi ambaye amesababisha complication katika maamuzi. Yeye ana uwezo wa kufumbua hilo fundo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Zilionekana katika Daniel huyo ambaye mfalme alimwita Belteshaza, basi na aitwe Danieli naye ataionyesha tafsiri. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima watu waliookoka wajulikane katika nchi ya kwetu, wenye majibu. Sio kwa sababu wanajua kupiga kelele mpaka sauti zinakauka kukemea mapepo. Saa zingine tunatakiwa kuja na majawabu tu katika maeneo mbalimbali katika nchi yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo Roho Mtakatifu alimsaidia Daniel kuwa na sifa hizi, kwa sababu alikuwa juu ya Daniel akawa na sifa hizi. Hebu sema nakuhitaji Roho Mtakatifu. Tuna kama dakika 10 na kitu hapa. Hebu nizungumze kidogo kitu hapa kwa habari ya huduma ya Roho Mtakatifu katika maisha ya muamini. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani lazima uelewe, yani Roho Mtakatifu katika maisha yako anakujaje. Kwanza lazima ujue kwamba kama mtu uliyeokoka una haki ya kiagano ya kumpokea Roho Mtakatifu maishani mwako. Amen. Na haiwezekani uwe umeokoka alafu Roho Mtakatifu asiwepo maishani mwako. Amen.
Roho Mtakatifu yupo maishani mwa kila mmoja aliyeokoka. Amen. Haijalishi ananena kwa lugha au haneni kwa lugha. Na ndio maana kunena kwa lugha sio ishara ya kuwa na Roho Mtakatifu, ni ishara ya kujazwa na Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukijazwa na Roho Mtakatifu unanena kwa lugha. Na kunena kwa lugha, ndugu yangu, ni muhimu sana. Ni muhimu sana. Maana Biblia inasema wazi, anenaye kwa lugha hujijenga nafsi yake. Kwenye changamoto mbalimbali unazokutana nazo maishani, kuna wakati kama mwanadamu utapigika kwenye nafsi huko ndani, kwenye namna ya kufikiri kwako, kufanya maamuzi yako, na kwenye hisia yako utagongwa sawa sawa na changamoto za maisha. Na namna ya kujirudisha online haraka ni kwa njia ya kunena kwa lugha. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Biblia inatuambia pia kwamba anenaye kwa lugha haneni na wanadamu, bali ananena na Mungu, anazungumza na Mungu. Alafu anasema katika ulimwengu wa roho anazungumza mambo ya siri. Kiingereza anasema anazungumza mambo ya mafumbo. Huwezi ukasaidiwa na Roho Mtakatifu kufumbua mafumbo kama we mwenyewe kwanza roho yako haitumii lugha inayofumbua mafumbo. Unaponena kwa lugha kuhusu jambo, unaombea lile jambo kwa lugha inayofungua mafumbo kwenye ulimwengu wa roho, na yakishafunguliwa unaya access kwenye ulimwengu wa akili yako ili kuyapakua na kuleta majawabu katika mazingira ambayo Mungu amekuweka. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini jambo ambalo nilitamani kulizungumza kuhusu Roho Mtakatifu, kuna Roho Mtakatifu ndani yako, kuna Roho Mtakatifu ndani yako, alafu kuna Roho Mtakatifu juu yako. Roho Mtakatifu ndani yako na Roho Mtakatifu juu yako. Kwenye kitabu kile cha waraka wa kwanza wa Yohana, waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 2 na mstari wa 20. Anasema, nanyi mmepakwa mafuta na yeye aliye mtakatifu, nanyi mnajua nyote. Sasa haya mafuta tunayopakwa, ambayo kwenye Kiingereza, Biblia ya Kiingereza haisemi you have been anointed with oil, anasema tu you have been anointed. Kwa hiyo kuwa anointed sio kupakwa mafuta. Nanyi mmepakwa na yeye aliye mtakatifu, nanyi mnajua nyote. Ametupaka na nini? Ametupaka na Roho wake Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Na dhana ambayo Mungu anataka tuipate kwenye huu mstari ni kwamba unapokuwa anointed na mafuta, unapojipaka mafuta, unafahamu ukijimwagia maji huloi kama umepakwa mafuta. Si unafahamu hiyo? Ukimwagiwa maji ufanye nini? Huloi. Kwa hiyo kazi ya mafuta ni kukukinga na kukulinda na elements, mambo yanayoendelea huku nje. Kwa upako wa Mungu unapokuja juu yako ni ili kukuhifadhi, unakuwa ndani ya hifadhi ya Mungu fulani. Bwana Yesu asifiwe. Wachungaji wa Israel walipokuwa wanapaka kondoo wao mafuta kwenye yale manyoya, walikuwa wanawapaka mafuta mzeituni, ni ili kuzuia wadudu, viroboto na kupe wasije juu ya hao kondoo. Kwa hiyo kupe anapokuja, anapojaribu kuingia, anashindwa kwa sababu ya ile layer ya mafuta ambayo iko kwenye manyoya. Kwenye nani, kama ndani ya nyumba yako kuna wale viwavi, sijui wadudu ambao wanapenda kula nafaka. Alafu ukawa umeweka mchele mwingi, umenunua mchele mwingi na hutaki uvamiwe na wadudu. Ule mchele ulioko juu ukiunani, nyunyiza mafuta kidogo, alafu ukanani mafuta, ule mchele ukawa na mafuta, hakuna mdudu anasubutu kuingia huko ndani. Hayupo mdudu anasubutu kuingia huko ndani. Wengine kwenye ule mfuniko wanaupaka mafuta, alafu wakiweka ule mfuniko juu, yule mdudu akijaribu kuingia, akikuta tu mafuta anarudi. Bwana Yesu asifiwe sana. Mapepo yakikutana na mafuta yanarudi yenyewe. Kwa hiyo mafuta, anapokupaka mafuta, moja ya sababu za kukupaka mafuta juu ni ili kukukinga na mashambulio ya adui. Ngoja nikuonyeshe kwenye kitabu kile cha Zaburi, Zaburi ya 89 kama sikosei. Zaburi ya 89. Zaburi ya 89 kuanzia mstari wa 20. Anasema, nimemuona Daudi mtumishi wangu, Nimempaka mafuta yangu matakatifu. Na tunafahamu ukisoma kwenye kitabu kile cha nafikiri ni Samueli wa kwanza sura ya 16 mstari wa 13, ngoja nihakikishe. Samueli wa kwanza 16:13 anasema, ndipo Samueli akaitwaa pembe yenye mafuta akamtia mafuta kati ya ndugu zake, na roho ya Bwana ikamjilia Daudi kwa nguvu tangu siku ile. Kwa hiyo alipomwona Daudi mtumishi wake na kumpaka mafuta yake matakatifu, toka siku ile alipopakwa mafuta matakatifu, Roho wa Mungu alikuja kwa nguvu juu yake. Kilichomsaidia Daudi kumpiga Goliati, mtu mwenye uzoefu wa vita, na anapigwa na kijana ambaye hajawahi kwenda vitani, ni upako wa Mungu uliokuwa juu yake. Kilichompelekea Daudi kutumia alichokizoea kwa ajili ya kuchungia kondoo, kumpigia adui, ni upako wa Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Anazungumza, anaendelea kuzungumza kwenye mstari wa 21, anasema ambaye mkono wangu utakuwa thabiti kwake. Upako wa Mungu juu ya maisha yako utasababisha mkono wake uwe thabiti kwako. Mkono wake uwe thabiti kwako. Hebu fuatilia kwa karibu jinsi ambavyo wakuu wa nchi wanalindwa. Wakuu wa nchi wanalindwa. Mtu anapotaka kusogea kwenye eneo, anapotaka kusogea kwenye eneo ambalo linasemekana ni karibu na mkuu wa nchi, wale walinzi wanatumia mikono kumzuia. Bwana Yesu asifiwe sana. Roho Mtakatifu upako wake juu ya maisha yako uta keep challenges at a distance. Sio kwamba hutapita kwenye challenges, lakini challenges zitakuwa at a distance, maana yake hazitakuwa na uwezo wa kuathiri utu wako wa ndani. Wewe unashangaa mtu anapita kwenye changamoto ananawiri, anang'aa, ana furaha, ana amani. Kwa sababu gani? Amekingwa na mafuta ya Roho Mtakatifu yaliyo juu ya maisha yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Na tunapoenda kwenye nafasi mbalimbali za utendaji katika nchi yetu, sio kila mtu anafurahia utendaji uliotukuka. Kuna watu watakupiga vita, lakini ukikingwa na upako wa Roho Mtakatifu, ile vita haitapata nafasi ya kuingia kwenye utu wako wa ndani. Bwana Yesu asifiwe sana. Wanakupiga vita, wanakusema, wanafanya kila wanalojua kulifanya, lakini wewe unaendelea kushamiri, unaendelea kunawiri na unaendelea kutenda kwa ubora. Ni kazi ya Roho Mtakatifu katika juu ya maisha yako kusababisha hivyo vitu vitokee. Vinasababisha mkono wa Mungu uwe thabiti kwako. Inasababisha Mungu avipigane vita vyako. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema na mkono wangu utamtia nguvu. Katika changamoto mbalimbali unazokutana nazo maishani, mpaka watu watasema hapo unavukaje, hapo unapitaje? Ni kwa sababu ya mkono wa Mungu unaokutia nguvu by reason of the anointing of God juu ya maisha yako. Anasema adui hatamuonea. Kila mtu aliyepakwa mafuta na Roho Mtakatifu, adui hawezi kumuonea. Bwana Yesu asifiwe sana. Wala mwana wa uovu hatamtesa. Amen. Kwa hiyo upako wa Roho Mtakatifu nilikuwa nafungua hapa ili uweze kuona kwamba upako wa Roho Mtakatifu unasababisha uonevu wa adui ukae mbali na wewe. Inasababisha mwana wa uovu asiweze kukutesa. Anasema bali nitawaponda watesi wake mbele yake, nitawapiga wanaomchukia. Hiyo ni kazi ya mafuta juu yako. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kazi nyingine ya upako wa Roho Mtakatifu juu yako ni kusababisha udhihirisho wa karama za Roho Mtakatifu maishani mwako. Roho Mtakatifu ndani yako hasababishi udhihirisho wa karama. Roho Mtakatifu juu yako, na akija juu yako unasikia kabisa kwamba umefunikwa na kitu kama blanketi. Unajua kwamba hapa upako wa Mungu umejidhihirisha juu ili kusababisha karama za Roho Mtakatifu ziweze kujidhihirisha katika maisha yako. Na zile karama ziko 9, zimegawanywa kwenye makundi matatu. Kuna karama za nguvu. Za nguvu. Kazi ya karama za nguvu zinafanya kitu fulani. Zinafanya kitu fulani ambayo ni karama ya imani, karama ya miujiza na karama ya uponyaji. Karama ya imani, miujiza na uponyaji. Na hii karama ya imani sio imani ambayo inatokana na usomaji wako wa neno, ni imani tu ya Mungu ambayo inaambukizwa ndani yako ghafla na Roho Mtakatifu kwa ajili ya kusababisha mambo makubwa yatokee. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Alafu kuna karama za ufunuo ambazo zinaonyesha kitu fulani. Kazi yake ni kuonyesha kitu fulani. Neno la maarifa inaonyesha kilichopo na kilichopita. Bwana Yesu asifiwe. Neno la hekima linakuonyesha mambo yanayokuja. Alafu kupambanua roho inakuonyesha asili ya roho iliyo nyuma ya hicho unachokiona.
Inakusaidia kujua roho gani iko nyuma ya hicho unachokiona. Ni roho ya Mungu, ni roho wa adui, au ni roho ya mwanadamu? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Alafu kuna karama za matamshi ambayo ni karama ya unabii, karama ya aina za lugha na karama ya tafsiri za lugha. Kwa hiyo Roho Mtakatifu anakuja juu yako kwa ajili ya kudhihirisha karama za Roho Mtakatifu. Na unapoleta majawabu, unapoleta ufumbuzi, unapoleta majibu katika mambo mbalimbali ambayo wanadamu wanakutana nayo, kinachojidhihirisha juu yako ni karama za Roho Mtakatifu, kwa sababu ya Roho Mtakatifu kuwa juu yako. Bwana Yesu asifiwe. Na Yesu alipokuwa anataka kuondoka, aliwaambia kwamba watapokea nguvu wakishajiliwa na Roho Mtakatifu juu yao. Moja ya vitu ambavyo lazima tuvielewe, siku ya Pentekoste haikuwa siku ya kwanza ambayo Roho Mtakatifu alikuja juu ya wanafunzi. Haikuwa siku ya kwanza. Alishakuja juu yao kabla. Bwana Yesu asifiwe. Ukienda kwenye kitabu cha Yohana, naamini ni sura ya 21, wakati Yesu anazungumza nao, kuna Biblia inasema kwamba akawavuvia. Bwana Yesu asifiwe sana. Akawaambia, pokeeni Roho Mtakatifu. Walipokea Roho Mtakatifu wakati huo. Kilichotokea kwenye chumba cha juu, Roho Mtakatifu aliyempokea ndani alikuja up on them. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakutoka juu akaja juu yao, alitoka ndani yao akafurika juu yao. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni mfano wa, hebu naomba hiyo chupa kubwa hiyo. Sasa ili nisichafue darasa, nitategemea imagination yako. Si unaona hii chupa ina maji. Nikianza kuendelea kujaza maji humu ndani yatajaa mpaka yatafika juu. Nikiendelea kumimina maji, yale maji sio kwamba yataruka kwenda huko, yataanza kufunika hii chupa. Si ndio? Sasa ndio hiyo nani, mtapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu. Hatoki mbinguni kuja juu yako, anatoka ndani yako kuja juu yako. Sasa lazima kufuatilia katika maandiko nini kilisababisha roho aliye ndani yao kuja juu yao. Walikaa wakatulia katika maombi kwa siku ngapi? Siku 10. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa sisemi uombe siku 10, ila nataka nikuonyeshe kwamba maombi yanasababisha roho aliye ndani yako aje juu yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana maandiko yanatuambia kwenye kitabu cha Yakobo sura ya 5 na mstari wa 16, sehemu ya B ya huo mstari, anasema kwamba maombi ya mwenye haki yafaa sana akiomba kwa bidii. Kwenye tafsiri ya Amplified anasema mwenye haki akiomba kwa kumaanisha toka moyoni pasipo kukata, anasababisha nguvu kubwa sana ya Mungu kuachiliwa iliyo ya ajabu katika utendaji wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa ili tuweze kuflow kwenye dimension ya Roho Mtakatifu kuja juu yetu kirahisi, kujidhihirisha juu yetu kirahisi, lazima tuwe watu wa maombi. Na maombi ninayozungumzia, sizungumzii maombi ya kuask, kupeleka mahitaji kwa Mungu. Ninazungumzia maombi ya kufellowship na Mungu, ya kuwa na mahusiano na Mungu, maombi ya ibada. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Muda ambao unakuwa nao kila siku wa kukaa na Mungu na kuzungumza naye, sio kwa sababu unataka umbomu chochote, unakaa na kuzungumza naye, fellowship. Hebu sema fellowship. Na ndio maana hapa mwishoni tunapozungumza, tunapoisemaga neema, tunasema neema ya Bwana wetu nani? Na upendo wa Mungu na nini cha Roho Mtakatifu? Ushirika. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ukifika mahali pa kutambua kwamba hizi nyakati za fellowship sio unakuwa na fellowship na Mungu Baba wala Mwana, unakuwa na fellowship na Roho Mtakatifu. Japokuwa ukishakuwa na fellowship na Roho Mtakatifu atasababisha uwe na ushirika na Baba na ushirika na Mwana vile vile. Ukishafika kwenye level hiyo ya maombi, utaanza ku experience kunapotokea hitaji, kunapotokea changamoto, kunapotokea challenge, Roho Mtakatifu anajidhihirisha juu yako. Wakati Nabii Samueli anazungumza na mfalme Sauli baada ya kumpaka mafuta kama mfalme juu ya Israel, na Biblia inatuambia wazi alipakwa mafuta kama mfalme juu ya Israel ili kuwaokoa Waisraeli na maadui zao. Tunapakwa mafuta ili kuokoa watu wetu wa Tanzania na maadui ambao wanazidi kuandama. Na kwenye nchi yetu toka tumepata uhuru tuna maadui watatu ambao tunawafahamu. Tukiondoa wengine wengi, Tuna maadui watatu, unawakumbuka? Nini? Ujinga, maradhi, umaskini. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kwa sababu ndio moto ya nchi, lazima watu waliokoka katika nchi watapakwa mafuta kwa ajili ya kushughulika na ujinga, maradhi na umaskini. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hatua ya kwanza ya kushughulika na umaskini ni kukataa kwamba sisi sio maskini. Sisi sio maskini. Mgeukie jirani yako mwambie wewe sio maskini. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua Bill Gates hata wakati ule alipokuwa na dola 20 alikuwa ni bilionea tayari. Bwana Yesu asifiwe sana. Asingeweza kuwa bilionea kihalisi kama asingekuwa bilionea katika fikra. Bwana Yesu apewe sifa. Umaskini wa nchi zetu sio umaskini wa rasilimali, ni ufukara. Ufukara ni umaskini wa kufikiri. Bwana Yesu apewe sifa. Ukiamini kwamba wewe ni maskini, wewe kweli ni maskini kweli kweli. Bwana Yesu asifiwe. Kwa alipakwa mafuta kwa ajili ya kuleta majawabu. Alipakwa mafuta kwa ajili ya kuleta nini? Majawabu. Alimpaka mafuta ili aweze kuleta majawabu kwa ajili ya watu wake. Amen. Kwa Roho Mtakatifu wakati Samueli alipokuwa anazungumza na Sauli akamwambia, utakapofika Gibea ya Mungu pale penye ngome ya Wafilisti, utakutana na kundi la manabii linalotoka mahali pa juu lenye kinanda matari. Anasema nao watakuwa wakitabiri. Anasema utakapokutana nao, Roho wa Mungu atakujilia kwa nguvu, nawe utatabiri pamoja nao. Bwana Yesu asifiwe. Alafu akamwambia hivi, utakapoona ishara hizo zote zinatokea, fanya kama uonavyo vema, kwa sababu Mungu yuko pamoja nawe. Sasa saa zingine unaweza ukawa kuna challenge imekuja mahali pako pa kazi au mahali pengine popote, afu ghafla ukamsikia Roho Mtakatifu anakuja kwa nguvu juu yako, ukaanza maush ita amekuja juu yako ili saa hiyo ufanye unavyoona wewe vema, kwa sababu kile unachoona wewe vema kwa habari ya kutatua ile changamoto, Mungu yuko pamoja na wewe kukusaidia kutatua. Unajua taya ya punda haikuwa idea ya Mungu. Ni kwamba tu Samson akasema the only weapon I have here is the jawbone of an ass. Akaichukua. Alipoichukua Mungu akaianoint. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Huwezi ukaleta majawabu kwa vitu ambavyo wewe hujavijaribu. Bwana Yesu apewe sifa. Sauli alikuwa na mavazi ya vita, akataka kumvalisha Daudi. Daudi akaanza kuwa mzito katika yale mavazi. Akasema kwamba kwa kweli hivi sijavijaribu, acha niende na vile nilivyozoea. Upako wa Mungu juu ya kile ulichokizoea kitaleta majibu na majawabu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa upako wa Mungu juu yako au Roho Mtakatifu juu yako ndio anakuja kudhihirisha hayo majibu. Lakini kuna kitu cha Roho Mtakatifu ndani yako. Roho Mtakatifu ndani yako, kazi yake ni kwa ajili ya kudhihirisha tabia ya kimungu katika maisha yako. Na ndio maana tunasoma pale kwenye Wagalatia kuhusu tunda la Roho. Na tunda la Roho, unaposoma pale tunda, usione mti wenye matunda, kwa sababu sio maana hilo neno tunda. Tunda ni maana yake matokeo ya kazi ya uwepo wa Roho Mtakatifu ndani ya maisha ya mtu. Ndio zile sehemu 9 za lile tunda: upendo, amani, furaha. Bwana Yesu asifiwe sana. Kiasi. Bwana Yesu apewe sifa. Tabia ya Mungu ndani ya mtu. Amen. Kwa hiyo Roho Mtakatifu ndo hivyo, ameachiliwa kwa ajili ya kutusaidia. Hebu naomba mwambie jirani yako unamhitaji Roho Mtakatifu. Alafu naomba tusimame. Hallelujah. Katika semina hii tumejifunza hilo la kwanza tulilojifunza halihitaji maombi, linahitaji hatua. Anza kusoma neno. Hili la pili ndo tunahitaji tu Roho Mtakatifu atusaidie. Najua tunamuignore sana, na kwa sababu ya yeye ni muungwana, yeye ni gentle kama hua, ni gentle kama njiwa, hawezi kujilazimisha juu yetu. Amen. Lakini kuna kitu tumekisikia katika siku hizi mbili kuhusu yeye, ingawaje sio exhaustive, lakini tumekisikia kuhusu yeye. Kama mimi ningekuwa ni wewe niliyekaa huko, lazima ingejenga kiu ndani yangu ya kumtaka Roho Mtakatifu zaidi katika maisha yangu. Biblia inasema Warumi 8:14, wanaoongozwa na Roho hao ndio wana wa Mungu. Amen. Kwa hiyo tutashikana mkono kwenye mistari ambayo tupo, alafu Tutaomba kwa sauti moja tukimwomba Roho Mtakatifu akajidhihirishe katika maisha yetu kwa upya. Sio akajidhihirishe tu tunapokuwa kwenye ibada. Tutamwambia Roho Mtakatifu, kwa kweli leo tunapotoka nje ya huu mlango, tunataka tuanze safari mpya kabisa na wewe. Atusamee kwa jinsi ambavyo tumempuuza, akatusamee kwa jinsi ambavyo tumemhuzunisha, akatusamee kwa jinsi ambavyo tumemzima, akatusamee kwa jinsi ambavyo tumempinga, akatusamee kwa jinsi ambavyo tumemfanyia shingo ngumu. Tunataka tuanze kutembea kama kanisa la Yesu Kristo, kiungo cha DUCE. Tunataka tutembee naye Roho Mtakatifu kwa uhalisia katika maisha yetu ya kila siku. Mimi sijui wewe utatumia maneno gani kuomba hichi nilichokuambia, lakini kutoka ndani ya moyo wako, kwa lugha ya moyo wako, kwa lugha ambayo ni wewe tu ndio unaweza kaisema. Hebu naomba kwa pamoja twende kwa sauti moja mbele za Mungu, tumwambie Mungu na tumwambie Roho Mtakatifu tunamhitaji kwa upya katika maisha yetu. Hebu nenda mbele za Mungu, zungumza naye pale ulipo. Asante Roho Mtakatifu kwa ajili ya hii semina. Asante kwa ajili ya kitu kilichochokozwa na kitu kilichoamshwa ndani ya mioyo ya watu wako. Kwanza Roho Mtakatifu, tunanyenyekea mbele zako tukiomba ukatusamee, katusamee Roho wa Mungu pale ambapo tumekupinga, tumekuzimisha, tumekuhuzunisha na tumefanya shingo zetu ziwe ngumu kwako. Tumekuwa hatuko responsive kwako. Roho Mtakatifu, tunatamani tunapomaliza hii semina siku ya leo ikafungua ukurasa mpya wa mahusiano tulio nayo na wewe. Tusamee Roho Mtakatifu, njoo kwa upya katika maisha yetu. Tembea nasi, katuelekeze, katuongoze, katuwezeshe, katuempower kwa ajili ya kuleta solutions katika nchi yetu, e Bwana. Lakini vile vile Roho Mtakatifu, tunatamani kazi yako katika maisha yetu itakayosababisha tabia ya kiungu katika maisha yetu, e Bwana, katika jina la Yesu aliye hai. Neno lako linasema wanaoongozwa na Roho hao ndio wana wa Mungu. Nasi tunatamani kuongozwa na wewe Roho Mtakatifu, ili wana wetu ukadhihirishwe na ili dunia ikapate majawabu ambayo tumeyabeba tulipozaliwa, e Bwana, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth aliye hai. Roho Mtakatifu, unasema katika neno lako, tukienenda kwa Roho, tukikubali kukuitikia, tukikubali kuendeshwa na wewe, tukikubali kudhibitiwa na wewe, hatutatimiza kamwe tamaa za mwili. Roho Mtakatifu, tembea kwa upya katika maisha ya kila mmoja wetu,